Wanapoingia agano na kuhani au mtu anayechaguliwa na upande huu wa giza au wa Mungu, wanaingia agano, na agano lile linahusisha kuhani mwenyewe, familia yake na uzao wake unaokuja. Ndio maana jana nilisema unaweza kuwa umeokoka, unanena kwa lugha, lakini kwa sababu kuhani wa familia yenu au ukoo wenu aliingia maagano, hayo maagano yana uhalali wa kukutesa. Maana I want to tell you, wokovu ni bure, ila ndani ya wokovu kuna package. Ile package kuipata ni process.
Yes.
Amen. Bible inasema tamanini, tamanini vipawa vya roho, karama za roho. Haijasema tuombe, inasema tamani. So kutamani kuwa apostle ni wewe.
Yes.
Ukitaka kuwa a prophet ni wewe, lakini tamaa.
Yes.
Kuna mtu hapa unaweza kuwa utamani mambo ya rohoni. Kila ukitamani mambo ya rohoni unakutana na mishale mikubwa. Vita haikomi. Kuna mtu ananiambia, "Pastor, nimefanya maombi lakini ndo kama nimefungulia wow." Kuna watu wameenda kwenye madhabahu nyingi, maombi mengi. Kila ukigusa maombi inayohusu madhabahu ya kwenu, vifungo vya kwenu, ndo mishale inakuja hapa. Kama mume alikuwa analewa, anatembea kuja nyumbani, kesho unamkuta mtaroni. Unajiuliza hii kitu imekuwa kwa. Let me tell you, kama una elimu ya madhabahu, usiwe kelele ya kwenda kuvunja madhabahu. Hata kama unajua kwamba una nguvu za Mungu, lazima uwe na ufahamu kwanza. Na jana nilikwambia dawa ya kuvunja madhabahu yenye nguvu kwenye familia yenu, lazima ujiunganishe kwenye madhabahu yenye nguvu ya kiroho, yenye nguvu kuliko ile ya kwenu.
Yes. Amen.
Si kama naeleweka?
Amen.
So mahali unapoenda panaamua sana hali yako ya kiroho ikae vipi. Inaweza ikaamua uwe apostle au sio apostle. Kuna watu ni watumishi wa Mungu lakini wana haso, wanapitia wakati mgumu, wanapitia majaribu, wanapitia mishale, wanasema hii kitu imetokana na nini? Kwa sababu madhabahu ya kwenu hairuhusu kipawa kilicho ndani yako chenye kusudi la Mungu kichanue. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So uzao unaingia kule, na kila mnapokutana kwenye ile madhabahu, na Mungu ile madhabahu anajidhihirisha, anakuja pale. Kama unielewi, soma kwenye kitabu cha Mathayo 18:20, nasema kwa kuwa wawili au watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Kama tunaweza kujikusanyisha hapa kwa ajili ya Kristo na Kristo akawepo katikati yetu, vipi wale wanaoenda kwenye masale? Na kuuliza wewe unaniangalia, vipi yule babu yako na yule babako na mumeo anaendaga kwenye masale? Ukimwambia habari za maombi anakuambia sitaki kusikia habari ya maombi hapa. Sisi tuna Mungu, hata mimi na Mungu. Wewe unaitika tu ndio, hujawahi kumuuliza wewe Mungu wako ni nani? Jana niliwaambia kuna watu wanajiita Wakristo. They always wanaenda kanisani, ila kuna sauti huwa wanazitii kuliko za kanisa wanaloenda. Kuna madhabahu yenye nguvu nyuma yao kuliko ya pale wanaposali. Pale nyumbani kumwambia nyota yako tukaioshe, twende kwa babu, ataenda. Lakini ukimwambia njoo hapa nivunje madhabahu ya kwenu, tena njoo na sadaka tufanye kitu sawa. Hiyo kitu iko ikoje pastor? Sije kusikia mambo kama ulifungwa kwa sadaka unataka kufunguliwa kwa nini? Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wa ile madhabahu huwa ana tabia ya kwenda. Kuna watu wengine wanakuta wako mkoani anasema mimi hiyo mambo sitaki, lakini nitatuma hela tu. Mfanye sherehe yenu, mimi sipo. Msiniunganishe. Ngoja nikwambie, kitendo cha kutoa ile hela ni roho yako imeenda pale.
Yes.
Wangapi wanafanya hivyo? Hata Moshi. Wangapi wanafanya hivyo? Umesikia nyumbani kuna mitambiko mwisho wa mwaka, lakini wewe umeokoka na hutaki kuhusika na mitambiko ili uwafurahishe wale wazee, uonyeshe kwamba hauko kinyume nao. Nasema mama, baba, nakutumia laki, ila mimi si. Wengine wanaenda kufanya usafi kwenye makaburi. Hapo hujasikia? Hamnaga hizo ibada za kwenda kusafisha makaburi.
Unataka kufanya nini? Bible inasema mtu akishakufa hana lake, hakuna ushirika kati ya wafu na walio hai.
Ndio.
Wewe mbona bado unahudhuria? Na kanisani kwani unaenda? Kama ni wale wa hivi unaenda kanisani vizuri kabisa. Na wale wa Mungu yuko hapa, you just go there. Kama ni ingia makanisa, you just go. Lakini kuna mahali kuna kumiliki. Kuna mahali kuna nguvu kwenye maisha yako. Kuna kusema kwamba wewe, sikiliza, huku kwetu hakuna aliyesoma, hakuna aliyeolewa, wanazaaga nyumbani, hakuna aliyezaa. Wewe mwenye kelele unajidai kwamba unataka kuolewa. Nani kasema? Mwana Mungu, hata kama usikii sauti, lakini namna unavyoona reaction kwenye maisha yako, unajua kabisa kuna mahali nimefungwa. Kwa nini nachumbiwa naachwa? Wa kwanza nilimpenda mpaka nikampa na mtoto, lakini hakunioa. Wa pili anakuja, lakini character ni zile zile. Hata kama umeokoka, kuna watu wameokoka na wana perform miracles, lakini ukiangalia amezaa mtoto wa kwanza na baba mwingine, wa pili na baba mwingine, wa tatu na baba mwingine, hata yule naye kazaa naye watoto watatu na wameachana. Mwana wa Mungu, nataka nikwambie, kama unachukulia mambo kwa mazoea, hapo usichukulie mazoea. Kuna mahali unapaswa kutoka. Narudia tena, kuna mahali unataka kutoka. Bwana asifiwe sana. So yule mtu anayeingia agano na Mungu au miungu anaitwa kuhani. Kwetu sisi tuna makuhani. Ukisoma Waefeso 4:11, Waefeso 4:11 utaona pale mitume, manabii, wainjilisti, walimu na wachungaji. Hawa ni makuhani wa Mungu aliye hai. Kwa mimi ninaposimama hapa ni Mungu amesimama. Ninapozungumza ni Mungu amezungumza. Kwa nini? Kwa sababu nina present ufalme wa aliyeingia agano na mimi.
Amen.
Si kama unanielewa ninachoongea.
Amen.
Utasema pastor, hivi Mungu anasemaje? Mungu anasema kupitia neno lake, kupitia watumishi wake.
Mm.
Mawakala.
Yes.
Mawakala. Ndio maana Tanzania inaweza kumtuma balozi wake somewhere. Balozi akienda ni Tanzania ameenda. Kwa mimi ninaposimama hapa ni wakala wa ufalme wa mbinguni.
Yes.
Huna haja ya kumtaka Mungu, I am here.
Yes.
Ninaongea na wewe.
Mm.
Nikisema funguka unafunguka.
Yes.
Nikisema inuka unainuka.
Yes.
Nikisema barikiwa unabarikiwa.
Yes.
Katika jina la Yesu. Somebody say amen.
Amen.
Si kama umenielewa.
Amen.
Kadhalika na upande wa giza hivyo hivyo. Waganga keni. Hapo. Na akikwambia lete kitu fulani, maana yake amekuunganisha kwenye ile madhabahu yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So ni vizuri kujua madhabahu ulioko chini yake au madhabahu inayoendesha familia yako ni ya Mungu aliye hai au ni ya giza. Maana nishakuonyesha huko taratibu zilivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na familia nyingi, I want to tell you, zimeshikwa sana. Uko hapa, jaribu kuchunguza familia yenu. Kama mmezaliwa sita kama sisi, kama mimi nimezaliwa kwenye familia ya watu sita, angalia baba yako ikoje. Maana Bible inazungumza alivyo kuhani ndivyo na watu wake walivyo. Hali ya kuhani ni hali ya watu wanaoongoza. Sijui kama unanielewa ninachoongea.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Isaya 24:2a, Biblia inasema na itakuwa kama ilivyo hali ya watu ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani. Ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani. Babako yukoje ukimwangalia? Tuseme wa mwili kabisa, wa mwili sio kiroho, mwili. Kama hayupo duniani aliondoka ondokaje? Ngoja niwaambieni watu, kabla hujaoa au kuolewa, haya mambo huwa hayaonekani. Mabinti ambao mjaolewa na wakaka ambao hamjaoa, upendo unaficha vitu vingi sana, ila siku ukiingia humo ndani ndio utaelewa kumbe nimeolewa wapi na hawa watu wakoje. Sasa hizo Network ya mahaba imekata. Mnabaki uhalisia kwamba mimi ni Ima na wewe ni Grace. Hivi Grace kuko kwenu kukoje? Ndio unaanza kuona. Ndio maana utaratibu wa zamani ulikuwa mzuri sana. Wanaanza urafiki, uchumba, ndoa. Siku hizi wanaanza ndoa, uchumba, afu urafiki. Ndio maana ndoa nyingi miaka 5 ya mwanzo, 7 mpaka 10, unakuta kuna kashikashi nyingi mno. Wanataka kujuana. Imefika wakati wa kujuana, unajua kumbe akilalaga na koroma wakati wa kuchumbiana ulikuwa hujui. Alikuwa na koroma lakini usikizi mapenzi hapo. Naambieni ukweli. Wakati unamuoa amesoma, ulimkuta kazini, alipoingia kwenu kazi ikafa na hana mpango wa kuajiriwa.
Yes.
Nini unajiuliza, hivi mtu nilimkuta na hamu ya maendeleo, lakini ameingia kwenye familia, nimeingia kwenye familia, sisikii kuajiriwa, sijisikii kufanya kazi ya Bwana tena. Kwani wangapi wameolewa na wakarudi duniani? Namjua mtu mmoja ambaye alikuwa ni mtumishi wa Bwana, ameoa na ni mwinjilisti, lakini kafika mahali tunamkuta yuko mahali anakunywa mbege. Mwinjilisti kuliko nasikia kiu. Hiyo kiu imetoka wapi? Afu kiu yenyewe ni mbege, wala sio maji wala maziwa. Alishia, unanielewa nikisema kifo chake kilikuwa ni kitanzi. Uko na moto mzuri sana wa maendeleo, lakini kuna namna ukiingia kwenye hiyo familia, maadamu umejiunganisha na hiyo madhabahu, madhabahu inaamua wewe uweje, unless otherwise wewe umeokoka. Mwana wa Mungu, nataka kwamba siwezi namna ya kuweza kuingia ndani hapa, ila nitamani niingie ndani kidogo.